Wa Amerika, kadama wa Amerika.
Nonsense. Wewe mumepigana mdomo, mmesema wacha nikwambie wewe mjinga, wacha nikwambie wewe mjinga.
Wewe ni nini? Wanaitwa wewe ni kadama wanaitwa waje wale wa Kemboi wa Amerika wewe. Wewe ni Kemboi wa Amerika. Wewe hata una makaratasi unaweza fukuzwa na Donald Trump anytime.
There is no nonsense. Ukuje uniambie sina makaratasi matako ya umbwa wewe.
Unasema nini? Wewe ni Kemboi wa Amerika, sasa uko very jobless and very idle.
Me, I can even show you I can wacha nikwambie yeah, I've not worked for the last 6 months.
Unaambia nani? Kemboi wa Amerika sasa. What are you telling me?
Nionyeshe mwanaume mwingine mwenye hajawork for the last 6 months na
Yeah, wewe si wewe ni jueni Kemboi.
eh?
Unaogopa Trump akushike.
No nonsense. Kwa sababu I can afford to live my life without working.
Akushike kama kunia viazi. Unaambia nani?
Wewe unaweza kata 2 months before kutafuta. Unaweza kata 1 month before kutafuta.
Eh, lazima ni tap tap, lazima ni tap tap, hiyo ndo kazi yangu.
Eh, ng'ombe.
Na wewe fanya kazi yako ya ukapten huko.
Matako ya umbwa. So you wewe ni matako yangu tu wewe.
Mimi sitaweza. Siwezi kaa without 2 months. Naweza maybe hata.
Lazima uende utafuta
Nataka nikule wapi? Unataka nikule wapi?
Okay.
Ndio uko Amerika unaona mimi nikae huko Kenya nikinini.
Okay, baby boy. Baby boy akateni.
Natoa wapi kulipa tax ya Ruto?
Ulikuja hapa mkapigisha mdomo mkasema oh Paris, mkataka karibu kunikosanisha na Paris ikashindikana. Mkapata Paris bado amerudi kwa captain. Mkajaribu kwa Hana ikashindikana. Hana akarudi kwa captain.
Acha nikwambie, juu unawatumia pesa unawadhalilisha.
Mkajaribu kwa pesa gani? Niko na pesa gani?
Do you send them money then unawadhalilisha?
What? Pesa yangu mimi haishi. Pesa yangu haishi kwani?
Ati unasema unawatumia nini?
Nilisema sina job.
Unawatumia.
Pesa yangu haishi
Tulisikia rekodi ya Ana ukimtumia do, unamtumia do.
gani? Pesa gani nilimtumia?
Kwanza umeharibia hata Ana, wewe kwanza umenyonya nyota ya Ana Benta.
Ah, kwani pesa
Umenyonya nyota ya Ana Benta, umemharibia, umemharibu hapa. Ana Benta alikuwa na nyota mzuri ya RBO. Shetani bin shetani ukakuja ukaingililia katikati.
wewe nilikwambia pia, nilisema akili ndogo ni kusaidia.
Ana Benta alikuwa na maisha mzuri, hata alikuwa ananunuliwa na RBO masimu.
Wewe uko na akili. Alikuwa na maisha wewe mwenda wasimu.
Unakumbuka birthday yake Sweetie, demo wa TikTok.
Mwenda wasimu, wacha nikuulize.
Ana Benta amekuwa na maisha mzuri, alafu shetani ameingilia katikati.
Demu wa TikTok. Ndio na anapenda alikuwa anaishi future. Alikuwa anaishi future huko. Alikuwa anaishi future huko Thika.
Ana Benta umejuana na yeye juzi.
Nika ng'ombe hii.
Ana Benta Captain Samir umejuana na yeye juzi.
Unaona huyu mwenda wasimu haelewi. Unajua kuna recordings online. Ng'ombe hii siende uangalie.
Na hakuna.
Ende uangalie recording.
Mwiti,
Ah, mimi nikichuana na Hana ilikuwa hiyo time yenye Chila alikuwa amekufa
Mwiti,
Hii sauti gani?
na Hana alikuwa anaishi,
Ana Chira kikufa Ana alikuanga very okay. Alikuwa anaishi kwa nyumba mzuri.
unaona, alikuwa anaishi Juja, alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Juja lakini alikuwa anaishi vizuri. Alikuwa anaishi hapo Juja, hapo mbele Juja.
Eh, exactly, that's what I'm saying.
Na lakini alikuwa na maisha mzuri. Sijafanya ati wewe umemuinua sasa.
Wakati alianza mimi ng'ombe hii, mimi
Wewe umemuinua wapi?
Mwiti,
nikamwamini. Yeye anaishi wapi ng'ombe hii? Tukiongea na wewe anaishi wapi?
Mwiti
Anaishi kilelesho la anaishi kile sisi wewe unamlipia hiyo rent.
Nani anamlipia?
anaishi
Wewe
Ana Benta ana work hard, ako na
Kilimani.
Haya.
content creator.
Si umesema nimemharibia nyota yake, anatoa
Lakini si wewe ndio umemuinua ati kimaisha. Ati wewe kujifanya ati wewe ndio umemuinua kimaisha.
Sisemi hata nimemuinua, nasema mimi nasema what I've done.
Kufi hapo.
Mimi ndio nilimchukua huko na mimi ndio the reason why ako huko bado na the reason why hataki kukaa huko na.
Wapi huko?
Majirani, majirani, baada ya hapo watengeneza vita. Samiri afungua live usiku kucha na kumwanza kumtukana kuhusu Anabenta. Na Anabenta pia Ambilikimo aamua kufungua live na kumjibu. Majirani, mchezo upo. Baada ya muda mrefu na kuwavunjia heshima majirani, mchezo ambao ulipangwa ni namna hii hapa. Samiri, watu wengi mmeona Samiri akimtukana Anabenta na kumfanya kwamba yeye ni useless na kumfanya kwamba Hana Benta hatarudi kwenye maisha yake, na ndipo pale pale Hana Benta pia alipata nafasi ya kuja kumtukana Samiri na kusema kwamba yeye pia hamuhitaji kwenye maisha yake. Majirani, mnachezwa, mnachezwa, ni uongo, uongo mtupu. Baada tengeneza kutafuta sympathy kwa watu ili kuonekana kwamba ameachana Samiri, mwisho wa siku muweze kumrejelea kwake, lakini chini ya maji mapenzi ni motomoto. Na hivi karibuni tarehe mpaka tarehe 10 na ngapi, tuangalie kwenye kitabu chetu, inasemekana mwezi huu tarehe za mwishoni mwishoni ma boots, winter boots za Mombasa, ndiye ambaye atakayempokea. Aidha ni majirani, mupuuze huo upuuzi ambao unachezwa na Samiri na Anabenta, ni kuwapumbaza na kuwafanya nyinyi muweze kusema, mwanze kumtukana Samiri na kurudia kumsapoti nani?
Hana Benta. Hana Benta alijaribia mwenyewe na yeye ndo alidharau watu, akajiona ndo kila kitu, anashindwa kupigana vita za wanawake wenzake, anaamua kuja kupigana vita kuwatetea wanaume ambao mwanaume leo yupo, kesho hayuko. Kila mtu abebe msalaba wake. Majirani, msiingie kwenye mtego wa Hana Benta na Samiri, mnachezwa. Nafikiri naeleweka. DJ Otooto kwenye mudi kidogo, yeboyebo. Kaburu. Hapo hapo tangazo kutoka makao makuu, nikiwaalika ndugu jamaa na marafiki, vipenzi vyangu wote, tarehe 3 mwezi wa 7 tukutane hapa nikipigana vita. Vita ambayo itakuwa ni siku ya game yangu always. Tarehe 3 mwezi wa 7 huwa nacheza game. Ni siku ambayo ni kubwa ya historia ya maisha yangu. Nilishaizungumza hapo before, siwezi kuirudia tena, but nawahitaji kwa wingi muje muweze kunisapoti kipenzi chenu, rafiki yenu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, tukisonga mbele namna kunavyoenda, kuingia kimapenzi kimahaba na mwanamke mmoja ambaye ni ajuza wa TikTok, mwanamke ambaye ana uwezo wa kutuma vinembe 728 kwa pamoja na vyote vinakuja viewers at the same time. Majirani, yasemekana kwamba mapenzi yao yarejea, mapenzi yao yarudi kama zamani. Baada ya hapo niliingilia kati na kuchocha tujue ukweli ni upi ambao umejificha. Minioi aliongea maneno mengi sana, naomba tuwakaribishe waweze kuzungumza. Chukueni mic.
Sema kwamba kuna chupi ambayo imeonekana eti chumbani kwako ya mtu fulani ya Anabenta, eti ni taarifa ambazo imetoka kwa Brolin. Aidha, hatuna uhakika
Aka nako ni kamalaya sana aka. Kila chai lazima jina lake litaingia. Mara chupi yake, mnaitana kazi, mnafanya nini? Yaani mambo ni mengi hapa, kaka katakuwa ni kamalaya sana. Ndio maana kaswende
mpaka tusikie Minioi au ametupatia evidence ya pesa ambazo alikuwa akimtumia Brolin bila wewe kujua, na tujue hiyo chupi ilionekana vipi na alimpa taarifa nani, ili tusonge na hili mjadala. Minioi, bila matusi, tunaomba uchukue mic utueleze namna kunavyoenda. Thank you.
Sasa Minoi aliambiwa
First of all, Bosskhan, I cannot address you. You already betrayed my boyfriend. I don't
Bado ni boyfriend tena.
You are not here.
anything to say to you other than your fucking fake friend.
You are not here to address Minwei.
I will talk to Collins.
Minwei, hold on.
I'm not going to talk to Bosskhan. I will.
Listen to the instructions for this discussion. You are not here to address Bosskhan. You either respond to the question or you drop. Okay? There are no room for you.
I do not respond to Bosskhan. I can talk to you or Mwiti or Chris and I are dropping.
Okay. Okay. Let me ask you the question. Let me ask you the question. Okay?
But Chris and I can drop. I don't address Bosskhan.
No, can you hold on? Minwei, can you hold on?
ala ati Christian you
Bosskhan, you are the one when alianza stories Anabenta.
Minwei, hold on.
ala,
Please. MC Chris has said this part of the story. You previously
kumbe bado anampenda.
okay, ulitupea partial story. Tuambie what happened or what else. Just tell us, please, with all due respect.
Ralph can ask, Collins can ask, Mwiti can ask.
Okay,
Aka nako.
But I'm not responding to this one.
Mwiti or Raf, you can take up the Mwiti or Raf Muli, please. One of you take up the
Na ikumbuke kwamba majirani, mwanamke huyo ameshajitokeza na kudai kwamba ametuma zaidi ya milioni 1 kwenda kwa MC Chris. MC Chris akilala asubuhi, makende ikiwa juu, asubuhi ikilala amepata 100K. MC Chris akienda kupiga mswaki kidogo majirani anapata 50K. MC Chris akienda kwa choo kujamba anakuta 500K. Yaani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Na MC Chris akasema kwamba yeye mwanamke akija na pesa zake lazima atakula. Yeye hakuita maajuza kuingia kwenye maisha yao. Na MC Chris Ameamua kufunguka zaidi, akasema kwamba hajawahi kuingia kwenye inbox ya shangazi wa aina yoyote. Sasa kwa hiyo kama we ni shangazi na upo karibu, umeamua kuleta pesa zako, atakula akule akule mpaka ushangae. Hapo hapo majirani, katika hiyo chai inaendelea, akajitokeza PA wake. Huyo PA wake ambaye anaitwa Brolin akaja na kifua kikubwa pa, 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 pa. Akadai kwamba alikutana na video mbalimbali za vinembe vya blue, vya yellow, vya green, vya kila aina. Nikamuuliza hivyo vinembe vilikuwa vya nani? Akaniambia vinembe vilikuwa vya Miniwoi akimtumia MC Chris. Nikasema haya. Ghafla tena akafunguka akadai kwamba kulikuwa kuna madildo 28. Dildo 28 ambazo zina maziwa maziwa, zina mauji uji. Nikamuuliza sasa hizo dildo uliziona vipi? Eti dildo zilitumwa na Miniwoi kwenda kwenye simu ya MC Chris. Majirani, nikakaa chini nikajiuliza, katika mambo yote umeshatuma kinembe na dildo za nini tena? Dildo zilikuwa za nini? Zenye uji uji? Jicho la kumania, nikasema hapa siongei kitu, ngoja nikae kimya, maisha yaendelee. Hapo hapo majirani, haijaishia hapo. Inasemekana kwamba Brolin pia alikuwa akipokea pesa chini ya maji, japo evidence hazijaja bado, but huyo mwanamke ambaye ni Ajuza Miniwoi anadai kwamba eti alikuwa akimuhonga chini ya maji, anampatia siri, na siri ya kudai kwamba Hannah Benta alikulwa na MC Chris eti alipewa na Peter Kioi, but hatujaona sehemu ya aina yoyote ambayo Peter Kioi akimweleza huyo Ajuza ni wapi MC Chris alipeana 50K na alikuliwa. Eti wanaitana, ndio maana mna comment section wanaandika cousin, cousin, cousin. Maana yake MC Chris huwa anaita watu cousin au anaita sister au hivyo kitu choko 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 cha choko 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 cha brother sister choko choko cha, inavyosemekana. Mimi sikuwepo, aidha tuwasikilize namna kunavyoenda.
Go ahead, go ahead.
Minoi, aya Minoi, mimi niko na swali.
Mwiti, go fast. Mwiti, go fast. Go fast, Mwiti.
Wewe unasema ulipromisiwa marriage and children. Minoi, ungetoa wapi watoto na uko menopause?
Siko menopause number one.
Hey,
Ngoja ni respond. Siko menopause. Haujanitamba. Siko menopause. Wacheni niwaambie kitu hamjui about huyu Sam. He is a very emotional and romantic person.
Ala.
And these are conversations we had before we even started.
Wangu funguka kabisa, ndio wako funguka.
One of our first lines was I asked him, so hang on, Muli.
Kazi pole.
One of our first conversations,
Yaani huyu mwanamke ndo alikuwa anamwanika MC Chris. Ghafla bin vu, MC Chris alipokuja na sauti ya romantic, si Ajuza akabadilika sasa, badala aendelee na vita akaanza kumsifu. Tukajiuliza ni nyege zimekuja ghafla au ni kitu gani kinaendelea? Alitubadilikia ghafla majirani, chai ikaenda tofauti. Ehe.
I asked him, so who's going to be the MC at your wedding? And his response was, no, our wedding, I will be. Hello.
Which way?
Okay, who's next?
Ya kazi, kuna mwandani, kuna mwandani. Tulia. Ehe.
Wedding.
Tulia kabisa. Ehe.
And I was actually talking to one of his friends, MC Mathenge, and I said, make sure he is never an MC in any of my events because I don't want him on the mic.
Tuendelee, tulia Bosskhan na.
And we booked two events last week. But anyways, next question.
Okay, swali la pili ni kwamba Mwiti, are you done? You questioning her?
Kabla hakujaendelea majirani, umesikia kwamba Ajuza tayari kutokana na kiasi cha pesa chote alichowekeza kwa MC Chris ameshatengeza mpaka wedding, kwamba wataoana na wazee watoto matwins. MC Chris pembeni akiendelea kuvusha na akiendelea kuvuta shisha yake, anaambia Ajuza, unacheza na mimi, nitakuonyesha kuna bwana menopause. Ajuza aliendelea kufunguka zaidi na akadai kwamba aliwahi kutuma pesa kwa MC Chris aende Dubai.
MC Chris akachukua pesa nga na Dubai hakwenda, akasema mimi siendi kokote, pesa nitatumia kwa mambo yangu mengine. Ajuza mambo ni mengi. Chukueni mic.
Krillina,
I'm done for the moment.
for the moment, thank you, very important. So Min Warriors, niko hapa kurepresent kama lawyer wako na ninaomba msamaha sana pale kwa nani, kwa Chris ni kuzo yangu
Tapuru guys.
It's okay. Ask.
hapa tunacheza mapesa.
Get to it. Get to the point.
Okay, sasa so Min Warriors, zile pesa ambazo ulikuwa unatumia Chris alikuwa anakuitisha ama ulikuwa unamtunuku?
No, get to the point.
Kumtunuku ni kama tu ulikuwa unamzawadia ama ulikuwa tu unashtuka tu unasema, "Ah, my boyfriend has to live a good life." He didn't even ask for anything.
Of course, una date Luo, you have to you are dating a Luo, you have to live good.
It was a surprise, right?
My problem is why did one of his friends say Anabenta got 50K? And I'm like, he knows my situation. I'm really working hard. If it wasn't for this guy, I would not be here, Washington State today. I would have stayed in Florida. My family has got it.
Thank you so much.
All right. Okay, guys.
So you also proved you.
He knows why I'm here.
Okay. Please, kindly, can I talk? Can
But why
Okay, Chris, you want to
I talk? Please, can I?
would you give it?
respond?
Please, please, please.
No, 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 no. No, wait.
Okay, Chris wants to respond.
You will get your chance.
Okay. Yes.
Why would you send 50,000 to Anabenta? And he told me, Rudi pali ulitoa, uwaulize. So I came to TikTok, and that's actually why we are fighting. But at the end of it all, it ain't any of you guys' business.
Okay, guys, can I talk?
Okay. Chris wants to respond.
No,
Respond, Chris. Yeah, go. Right.
what?
Thank you.
Hata nikinyamazia mini we've been talking
Majirani, make sure umefollow watu huko kwa guest yangu tafadhali, huku tukisonga mbele. Kuna chai inakuja ya moto, wachana hii.
ya hypocrite ninyamaze hapa and she's here. I think don't have to laugh. You're the right person to answer these questions because I don't want to be dragged in TikTok shenanigans na watu ambapo wanafikiria venye wanataka.
Yes, thank you. Aha,
I want to ask you, Minboy, have I ever begged money from you? Have I ever?
aha.
Nijibu tu. Nishai kuomba pesa ya rent? Nishai kuomba pesa ya, have I?
Can you put us on the big?
Please, can you answer me, Minboy?
Mahaba.
No, put both of us.
Just answer.
Thank you.
Have you ever done what?
Have I ever, wacha nitumie jina juu ndio wanasema, have I ever called you money?
You know,
Eh,
yes, you sent my money to Anabenta, yeah.
eh,
No, hapo nitafika. Tulia. Have I called you money?
Yes, 50,000 to Anabenta.
How? Do you have evidence ya kwamba nilitumia?
You sent money to Anabenta. Your friend told it. Did Peter Kioi lie?
Minwoi, can I answer?
eh,
Can I ask you a question?
Don't call me that. No, don't call me that. That's not my name.
Can I ask you a question?
eh.
Who said that?
Ask me with my real name. Ask me
Who said
Mbona mnaongea kiromantic?
with my real name.
Mi sipendi romantic way, muongee kama mlipigana vita.
Kwani unataka kumnyonya mboro nyama zako wewe?
Unajua mimi
Manina wewe, usiniletee dharau.
utanizungusha tutazungushana tu hapa.
Majirani, mimi nimechoka. Baada wameachana na chai tumeshamwaga, wanaanza kuongea kiromantic. Sasa mimi nilipo mashetani inanipanda, naona sielewelewi hii chai inaelekea wapi. Huyu anaambia nishakuomba pesa. Ah, ah. Huyu mwingine nikaambia hapana, lazima nifunguke. E, mtu rudia tena hapo.
Sent my money to Anabenta, yeah.
No, hapo nitafika. Tulia. Have I called you money?
Yes, 50,000 to Anabenta.
How? Do you have evidence ya kwamba nilitumia?
Sent money to Anabenta. Your friend told it.
Sikia sauti,
Did Peter Kioi lie?
Minwoi, can I answer?
sikia,
Can I ask you a question?
Don't call me that. No, don't call me that. That's not my name.
Can I ask you a question? Who said that?
Ask me with my real name.
sikia.
Ask me with my real name.
Mbona mnaongea kiromantic? Mi sipendi romantic way, muongee kama mlipigana vita.
Kwani unataka kumnyonya mboro nyama zako wewe?
Unajua mimi
Manina wewe, usiniletee dharau.
utanizungusha tutazungushana tu hapa and this is the last time I'm talking about this because it is not ending well.
Manina nita
Nani alikuambia nilitumia Hannah Benta pesa?
Pita
Na evidence iko wapi?
unisema
Amesema Peter Kioi.
Peter Kioi ndiye alisema. Peter Kioi akuja hapa aseme ama atoe evidence ya kwamba nilitumia Hannah Benta pesa.
Tumesikia akisema saa hizi tu hapa.
Come and bring that evidence ambayo nilitumia Peter Kioi, nilitumia Hannah Benta pesa. Thirdly, Minwoi, how many of unanisikia?
Funguka.
Anakusikia, ananyonga.
This is your question.
What are you talking?
I'm asking you, how many people have they begged money through your inbox and you send me the screenshots? And most of them, they are here, and most of them, they are my friends, and they keep on telling you to stay away from me.
Mimi huwezi maliza kunyonga haraka haraka nawe ujibu maswali.
Kumbe
Chris, endelea kuongea amalize.
alikuwa na nyonga kumbe. Ndio maana amekaa.
Chris, endelea kuongea amalize bwana. She misses you like something very bad.
I know. Alikuwa na nyonga.
Nimurudiane tu nao oria bia we kazi neke.
You know, mimi sitakaa hapa. I was here to answer allegations. No, I was here to answer allegations, Ralph Muli. Sitaki tushinde tukijibizana na vitu ambazo
Tulia kwanza MC, utaendelea kidogo. Majirani, asanteni sana for 1 million tappers. God bless you. Mungu awape kila la heri, awape tabasamu kila siku. Mungu awape mikono yenu endelee kupokea mema zaidi na mazuri zaidi kwenye mikono yenu. Mabaya zaidi Mungu awaepushe. Asanteni sana, asanteni sana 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 sana. I don't take it for granted kwa sababu kuna live nyingi ambazo zinaendelea huko nje, but mmepoteza muda wenu, mko hapa kwangu. Nasema asanteni sana. Mungu awaongeze na wape kila hitaji la moyo wenu, kila yote ambaye anataputapu hapa kwangu, ambaye ananigift hapa. Majirani, saluti kwenu siku zote. Anayeshukuru ataendelea kushukuru zaidi, yani nawashukuru zaidi zaidi na zaidi na zaidi, yani msiwahi kosa, mfanikiwe mpaka mshangae, na Mungu na walinde kila la kheri. Asanteni sana for 1 million tappers. Thank you.
watu wanaongea vitu hakuna.
Yaani chai nitaimwaga vizuri.
She's here,
Mama yangu we.
she's here, she's here, she's here.
Asante.
What I think, Mwiti will help me allow.
Rafdadi Bostan. Let me talk, let me talk, let me talk. Let me finalize.
Samuel Kirubi, the allegations are not between you and comment section or the host or the guest.
Rafu,
They are between me and you. So can I ask and you can answer?
Ah,
Because the allegations are between you and me.
ehe.
ask me.
Anacheka.
I forgive you for all your sins because I love you. Questions asked.
Awo, ewo, ewo.
Raf,
Majirani, kama mnavyosikia, mwanamke huyo aitwaye Ajuza Miniwoi aliamua kuja. Oh, thank you my darling, thank you so much for the gift. Aliamua kuja na mambo kadha wa kadha, eti amemsamehe makosa yake yote na yuko tayari kuendelea kumpatia pesa akule kama kukula. MC Chris, popote ulipo, mzee wa saliva, tunakuomba uendelee kula kwa sababu huyo mwanamke nyege zimeshinda. Diamond, chukua maiki.
Wetu Mwanza nyegezi, nyege nyege, shusha Mwanza nyegezi, nyege nyege, wetu Mwanza nyegezi, nyege nyege, shusha Mwanza nyegezi.
Nyege.
Oya wayo West, Johnny patie komando, nikupe cha mkwezi, kwa miuno taekwondo, asa shekere, mwendo wa kandanda, ndani ya nangwanda, sani sogeze, leta msambwanda, nikazie nganganga, hana nivuta gero, kapige bunduki, bunduki, naogopa sena. Wetu Mwanza nyegezi, nyege nyege, shusha Mwanza nyegezi, nyege nyege.
Asante sana Wotowoto kwa wimbo bora wa Nyege Mnyegezi. Nyege zilipowashinda wawili hao, endapo akiwepo huyo mwanamke aitwa Ajuza, aliendelea kuongea. Chukueni maiki mwendelee. Ehe.
Raf, just a minute. Raf,
You'll be forgiven, my friend.
Raf Muli, Raf Muli.
Tell us, get lost.
Nyege mnyege.
Huyu unaharibu
Thank you.
All your sins have been wiped away.
hiki
Okay, just a minute.
Nyege.
Please, please, just a minute. Let me talk, please. Kindly, tuelewane.
Okay.
Wacha niongee tu. This is my last remarks, please.
Simu drop huyu Ralph Muli.
Ah, ah.
Ala.
Ongea baby, ongea.
Collins,
Ongea Sam, ongea.
Chuny toto wuoch wachi los koda winji nyisa wach weche. Wach te, wach awinja.
Mwiti,
Ni kweli anahitaji mental assistance.
Ndalo adek chando chunya wachna winj te.
sawa.
Wach awinj.
Ala.
Wa mute wuo, wuo one hour.
Yaani na alafu mwingine alikuwa anamtetea la amegeuka ghafla.
Ngoja ngoja, wacha nichukue kiti. We. Madam Boss ashasema.
Okay, now listen, guys.
MC safari ule double usibaki.
Thank you. Guys, no, wacha niongee, please. Kindly, with all due respect, if anyone have to accuse me of anything, let them come with receipts. Mimi watu
Huyu MC Chris naye. Yeye
bila evidence. I was here to answer questions na nimejibu.
Nawe MC Chris naona tatizo moja. Mimi nakwambiaga ukweli. Hapa kwa hii TikTok hakuna msafi. Tatizo lako pia, kitu chochote kitachotokea, allegation, allegation, allegation. Yaani kwamba we ni mwema tu. Yaani we ni mwema, hauna baya, hujawahi kumkosea mtu. Yaani wewe watu wanakuonea tu wewe. Hakwendi hivyo bwana. Thank you Abujubuju my darling. Thank you so much. Hapa sisi kitu kidogo umeshaingia live unaanza kulalamika. Oh, amenionea. Oh, mimi nasaidia watu. Hapa hakuna mwema, sisi wote ni magaidi. Umesikia MC? So siku nyingine ukipewa allegation kama hizi hapa, kuja uongee bila kutia huruma. Mambo ya kuwa Mr. Right, nenda NTV huko. Wanakuharibia jina. Yaani hakuna mtu anaharibiwaga jina hapa isipokuwa ni wewe. Hiyo nao utakoma. Umenielewa MC Chris? Najua uko hapa. Kitu kidogo wananiharibia jina. Yaani hakuna siku utakubali kosa au jipiganie vita kwamba hapa nimekosea. Hakuna. Siku zote unaharibiwa jina, unaharibiwa jina. Sio vizuri. We mwenyewe unajua kabisa. Always we ni victim. We nitakupiga meno ya moyo na hiyo shisha, nikumezeshe shisha. Tena this time around haumezi shisha. Na kulisha ugoro kwa umbali na kuwekea vitunguu swaumu hapo hapo. Yaani ukienda kuvuta shisha utaamka kesho kutwa. Sasa hapa alivyoambiwa na mpenzi wake kwamba nimekusamehe, ndo akaanza kufunguka. Akakaa sasa kama mwanaume sasa, akaanza kufunguka. Naona ameingia. Naona umeingia hapa. MC ndo nimekuambia, naona umeingia hapa. Zikija narudia tena. Najua ulikuwa na sudu, sasa hivi umerudi na akaunti yako. Ndo nimekuona umejoin. Hizi allegations zote zinaendelea hapa. Uwe unazipokea, unapigana nazo. Usi unakuwa victim. Hapa hakuna victim. Thank you Abujubuju. Umenielewa? Hapa hakuna victim. Hii TikTok wote ni magaidi. Sisi wote ni magaidi hapa. Tunakosea, tunakosea. Niharibia jina. Mae, hatutaki hizo mambo. Kuja upambane. Huu ni uwanja wa vita. Na siku zote ukija kwa njia kuwa victim. Abujubuju, thank you so much my darling, my sweetheart, my carpet, my omena tilapia, my barafu. Thank you. Thank you so much. Umenielewa Msikilizi? Na huyu mama sasa. Lakini si nilikuambia. Nilikuambia huyu mama ambaye umejisogezea atakuharibia jina. Nilikuambia. Oh, hey, ukaenda ukanifungulia live. Ukasema Bosskhan, Bosskhan wewe, Bosskhan wewe. Nikakaa zangu pembeni nikakuacha. Mpaka maneno ambayo tuliongea WhatsApp ukaja ukayaongea hapa. Mimi nikakaa zangu kimya. Sasa na kama ulikuwa unakula hiyo pesa, this time around hebu fanya double. Kula. Sasa kuharibia jina. Sasa ukienda kwa WhatsApp na huyo demu unamwambia mimi nina depression. Depression inapanda, makende inasimama. Hey, sasa ili atume mara kumi kumi. Umenielewa? Na umwambie wewe ndio umenipa depression kwenda kunianika kwa mtandao na kunivunjia heshima mbele za watu. Thank you Abujubuju, thank you so much. Thank you. Umenielewa? Na kunivunjia heshima mbele za watu. Unaongeza sukari na vitunguu. Kama ulikuwa unakunywa Jack Daniel, safari hii uende kwenye Amarula na vitu vingine. Umenielewa?
Si unasikia Ajuza mwenyewe ameamua kuingia kwenye 14 zako, amesema kwamba I forgive you. Utafikiri ni Mungu anakuforgive. Hakikisha unakula pesa this time around. Akija kulia, analia akiweka mikono kwa kichwa kama amepigwa na radi. Si pesa wameleta wenyewe, kula pesa, but ustop kuwa victim tena. Wacha kuwa victim always. Umenielewa? Kula pesa, lakini uache kuwa victim siku zote. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuongea maneno haya hapa ile juzi usiku hii hapa?
Okaro, how are you? Takataka, watu wako na wivu mpaka wanapanga venye wataua watu wengine ndio waendelee. Shukura ici ndakari ici kome ici cia ngoma. Ni mliniharibia job zangu last year. Eh? Mliniharibia job zangu last year. Thamaki ici menyunyu yeno. Mkaniharibia kazi yangu last year.
Akimsikiliza.
We, hebu tupatane kesho. Wacha niwaambie, hii inaitwa introduction. Wameongea the whole day to tarnish my name. But let me tell you something. No one will tarnish my name on this platform.
Ulikuwa umekunywa nini?
Because one, Abdul, usinipigie simu tena, nitakublock by the way. Usijaribu kunipigia simu tena. Kwa sababu wewe na mimi tunajua ya kwamba mimi si mkora. Mimi I don't steal from people. I work. God eyes. Mimi si mjinga. Mimi sitakagi ufala. That is me. Najiheshimu,
Mpaka unatuambia sisi ni ngui nchi, eh? Unatuita mbwa na nguruwe at the same time, ngui nchi. Aya.
naheshimu watu ambao wananisupport.
Eh.
Na saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 10. Saizi ni saa 10 inaendelea na kuaddress na watu 500. Wewe ulikuwa unaniaddress na watu 60, watu 10 na watu 15.
Majirani, huyu alikuwa MC Chris akituambia namna kuna hakuishia hapo, aliendelea.
Chama akinichamba, akinichamba mpaka jioni. Ananichamba na watoto wangu, ananichamba na wazazi wangu.
Sasa hapo ni baada ya huyu mwanamke huyu Ajuza, si akaenda akanywa pombe za chupa 700 pa, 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 pa. Depression ghafla ikaja, mkajiuliza vipi hapa pa, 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 pa. Akasema leo, unajua MC Chris hawezi kumadresi mtu bila kunywa, so akaamua sasa, akaanza maana udemu ambao ni Ajuza alimtukana sana MC. MC naye akanywa hizo chupa 700. Baada ya akili yake kuhama, akaanza na maneno haya hapa.
Akinichamba, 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 akinichamba mpaka jioni. Ananichamba na watoto wangu, ananichamba na wazazi wangu. Shizips na Nimo nimejuana na yeye 3 years ago. Shidrips nimejuana na yeye 1 year ago. Hao watu wote wako na pesa, wako na pesa. Kama ningekuwa mwizi, Isaura ako hapa.
Ehe.
Kama ningekuwa mwizi ningewaibia wote.
Hiyo nayo ni kweli.
Nataka mniambie nyinyi